Naitwa Max George, ni meneja wa kituo cha sayansi almaarufu STEM Park Tanga, ambacho chenyewe kimejikita kwenye kuinspire na kuhimiza watoto na vijana kujifunza sayansi kwa vitendo. Leo tarehe 21 tumesherehekea wiki ya sayansi Afrika, ambapo imehusisha takribani watoto 350 kutoka katika shule za msingi ndani ya jiji la Tanga. Ni furaha kwetu kwa maana tumeweza kujumuika nao kujifunza mambo mbalimbali ya usuyo sayansi kwa vitendo zaidi, na hivyo kuendelea kuamsha ari ya watoto wetu kujifunza na kupenda masomo ya sayansi. Sasa sambamba na hilo, kwa wiki ijayo ya tarehe 26 mpaka tarehe 30 tutakuwa na vijana wetu wa shule za sekondari kutoka ndani ya jiji la Tanga, lakini pia na mikoa tofauti ndani ya Tanzania, ambapo wao na wenzao watapata nafasi ya kutengeneza miradi na project mbalimbali ambazo zinatazamia kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Dr. Isaya Ipiana Kasyupa, ni balozi wa Next Einstein Forum Tanzania, ambao ni waandaaji wa makongamano ya sayansi Afrika. Na kwa Tanzania tunafanya mkoa wetu wa Tanga tukishirikiana bega kwa bega na kituo cha sayansi hapa Kisosora STEM Park. Na nia kubwa ni kuwapa wanafunzi ari na hamasa ya kuendelea kupenda kusoma masomo ya sayansi, pia kutia chachu kwa watoto hasa wa kike kuendelea kusoma masomo ya sayansi. Tukio hili ni la wiki nzima, na kwetu sisi hapa Tanga tutakuwa na siku tatu. Ilikuwa siku ya leo ambayo tutakuwa na watoto wa shule za msingi kutoka shule mbalimbali hapa Tanga. Siku ya tarehe 23 tutakuwa na kutoa tuzo kwa walimu wanawake ambao wanafundisha masomo ya hesabu pamoja na sayansi. Hii tumeifanya kwa kushirikiana pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo siku ya tarehe 23 ya Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi tutakaribisha sana watu wote kufika kituoni pale halmashauri ya jiji la Tanga kuja kushuhudia baadhi ya walimu wa kike ambao wanafanya vizuri katika masomo ya hesabu pamoja na sayansi. Na pia siku ya tarehe 26 tutakuwepo tena hapa kituoni Tanga Kisosora. Hii itakuwa sasa kwa jumla ya wanafunzi pia wa shule za sekondari ambao watakuwa pia wanajifunza mambo mbalimbali kuhusu habari za sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na mahesabu. Kwa sasa hivi kwa leo tu tumekuwa na wanafunzi zaidi ya 350 kutoka shule tofauti tofauti ambao wananufaika, na nia kubwa ni wao wakitoka hapa wayachukue hao wanayojifunza wakapeleke mashuleni mwao, na pia wajue kwamba sayansi sio tu kusoma darasani, ila pia unaweza ukafanya katika mazingira yako ya kila siku. Ndio maana kuna baadhi ya watoto hapo wametengeneza madaraja, wametengeneza nyumba, wanajifunza mambo mbalimbali ya maabara. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba wanajua kwamba hakuna wanachokisoma darasani kinaweza kikatumika majumbani pia.
Kwa majina naitwa Rehema Imamu, natokea katika shule ya msingi Bumale. Leo tumekuja kujifunza DNA. DNA tumetumia ndizi, ambayo ndizi tunaimenya, tunaikatakata, tunaifonda, ambayo vifaa vyake ni chumvi, sabuni na ethanol, ambayo kumeza unachuja. Ukichuja unakusanya zile DNA, unakuja unazipima kwenye hadubini ambao ukishapima, maana DNA huwezi kuangalia ukaiona kwa macho. Kwa hiyo unatakiwa utumie kifaa hiki uweze kupima na unaweza kuiona. Ambazo hiki kifaa kinaweza kuangalia kitu kama ukiangalia kwa macho unakiona kidogo, ukikipima hapa unakiona kikubwa. Hii hapa inaweza kutusaidia kupima vitu ambavyo ni kama cockroach, tunaweza kupima, maana ukiangalia hivi kwa macho huwezi kuona vizuri. Kwa hiyo ukipima kwa hapa unaweza kuona vizuri.
Haya mafunzo tuliyopata hapa STEM Park yatatusaidia yani kwenye vitu kama udokta nini huko kwenye vitu mbalimbali, kama ukitaka kuwa udaktari unasemaje hivi, utamfahamuje huyu mtu ana ugonjwa gani.
Kwa jina naitwa Asma Hamadi, nasoma shule ya msingi Mpirani darasa la 7. Masomo katika siku ya leo nilivyokuja hapa, Kwanza nimejifunza jinsi ya kutengeneza daraja na nimejifunza kwa vitendo zaidi, na ni jinsi gani nitakavyoendelea kujifunza nitakuwa aidha nikawa injinia wa kutengeneza madaraja na nikajua ni jinsi gani tutatengeneza madaraja.